Missing rib, my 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 missing rib.
Hey, ni aje baby girl?
Poa, uko aje?
Niko fresh. Hey, naona umefika on time bana.
Lazima ni keep time.
Hey, nimeona umefika poa. Pia mi nimefurahi by the way vile umefika.
Mimi pia I'm also happy.
Mahali umetoka wako aje?
Wako poa?
That's nice. Hey, jina ndo hukuniambia manze, unaitwa aje jina?
Naitwa Sandra.
Sandra.
Unaitwaje?
Mi naitwa Pablo. Hey, you have a nice name.
Thank you.
Nimeka like manze, kana kufanana bana.
Okay.
Hey, na kwa simu sikuona uko na ni chocolate bana. Ama ulipiga picha ukiwa giza? Hey, by now manze ume nice, uko na sura poa, uko na macho sex. I like that. You look damn hot.
Thank you.
Yeah.
Well, wewe unakaa poa. Yeah.
That's awesome. Ah, nilisema weza nikuite hii base at least hata tujuane more manze. Juu niliona tu kwa simu hatutajuana most. That's why nikaamua tu nikuite hapa at least we share something, si ndio? Eh, na keja ni wapi home?
Home for now niko huku shule, but home natoka Kericho.
Oh, we ni mtu wa Kericho. Eh, si niongeleshe hata ni mother tongue ya huko manze ina Shona.
Tutaongea. Sikuwe sahi.
Behind.
Si sahi.
O kwa keja. Ah, itakuwa noma. Au unasoma wapi? Level ya education.
Sahi niko Kisii University, second year.
Hey, na you look young bana, nilifikiria miaka 30 huko kwa jela bana. Kumbe ni big ba. Uko second year.
Mkubwa eh. Niko second year. I'm pursuing degree travel and tourism.
Traveling and tourism. Ah, that's so awesome. Pia mi nishamaliza. So pia mi nilisoma hapo Kisii Kambo. Maybe time nilimaliza ulikuwa candidate form 4.
Wewe ni mzee.
Mi kamzee. Mi kamzee kijana kiplan. So niko Nilifanya BCom.
Ulifanya nini?
Yeah. So tuko huko nje kung'ang'ana. Yeah. Hiyo ndio unanishai.
Nimekuelewa. I hope kila kitu itaenda sawa.
Eh, si tuna pray sa God manze, anaweza fungua njia bana tupate do, si unacheki. Eh, naweza kusupport pia, lakini si sana ile fee nini. Unacheki hiyo nayo umesema ni kulima paro wanakutumia, si ndio? Lakini hiyo ingine, hiyo budget ingine kaa kukuspoil nayo kidogo. Maybe manguo unaweza kuwa unaji, si unacheki. Nakusupport kidogo, sina do yenyewe naweza kupromise maybe nakupeleka mahali fulani tujienjoy. Maybe tuanzie chini tukiendelea kuinuka, si ndio? Eh, nilikuwa nafikiria utakataa zote.
Ah, siwezi kataa. You'll give a
We mademu wa Kericho bana ni sure bet. Si though naelewa like.
I'll give you a chance and then we will see how everything will go.
Wow. Ah, nitafurahia sana by the way. In fact nimefurahia, si ati nitafurahia. Nimefurahia sana. So kuna kajuisi hapa sijui ka do you love juice?
Of course.
Yeah. Si tujiekee tujinice tu kidogo tukingoja hata nyama choma tu tuone inakuwa. Naanzia kwanza drinks hivi. Usishangae mbona niko na juice peke yake sina machipo hapa. Wanaendelea kupika. Ama uniekee.
Ni sawa.
Hey, inaweza kuwa romantic niekee bana.
Ah, si wewe uweke tu.
Adi.
See, you're the man.
I'm the man.
You have to behave.
Woman and at least hapa akufunze au
No.
You are the one who is supposed
Lakini first time sasa nikuonyesha.
Treat me like a lady.
Wow. Sasa ni kitu. Nataka ni full package ama kanusu. Hadi mwagike kiasi.
Kwa tumemaliza ni juice.
Hey, di sasa tujiwekee full tank kwanza ndio at least tuone life inatupeleka aje bana. Hii ni yako na hii ni yangu by the way.
Thank you.
So
Oh, I guess here are some questions zenye zitatusaidia at least we get to know each other better.
Hey, maswali tena. Kumbe ulikuwa umejipanga ba.
Nimejipanga. Like say I have to know you. If I'm supposed to spend some of my years with you, then I should know you best.
Maswali.
Let me pick the first question.
Isikuwe ngumu bana, usikuwe hukuniuliza maswali bona. Hukunieleza. Nijipange nikuje ka nishajipanga.
Si ni questions about you. You personally, it's not going to, yeah. So definitely haiwezi kushinda.
Okay.
Si unajua?
I know myself. Yeah.
Okay, so the first one is, are you close with your family? And do you have any siblings?
Hmm?
Are you close with your family? And do you have any siblings? Okay, speaking of being close, I think you're close to your family. So, like, how close are you?
100%.
Family. You are 100% close. Like, sasa hata hamjai kuwa na issue na wazazi alafu mkosane kidogo.
Hey, maybe siku yenye maybe mi ndio nawakosea. Lakini walini support by the I'm lucky to have them.
Okay. Now your siblings, like, do you quarrel randomly ama mnaelewana tu?
Quarrel. Oh, you know, mi ni mkubwa. So ikianza tena kukosana na wao nitaleta grudges to be written. So mi nawaguide. Hata tukikosana, just guide them. Yeah, are you close to your family and do you have any siblings? Mi wacha nikuguessie kwanza. First of all, vile tulipatana uliniambia unategemea maparo, si ndio? So chances ziko kwanza mko close sana na wao. Pili, maybe wazazi hawatakushughulikia yote. Maybe unaweza kuwa na ma siblings wa maybe wanaweza kusaidia kukusupport, si unacheki. Ne, am I correct?
Correct. Yes. Siblings. Na pia I have a good relationship with my entire family. Basically, my mom, because me, I'm raised by my mother. So our relationship is very close, not even a bit close. Yeah, we are very close.
Wow, that's awesome, yeah. Hii swali inasema do you have any pets or any pets you would like to have in the future? So mi ni guess by the way, naona we ni kaslay queen. Wewe ni hatakosa kachiwawa kwa keja wallahi. Sure. Ama maybe kwenda future, maybe unaweza kuwa na dogi hivi ama kapusi. Kanalemea kutusumbua hapo keja. Times yuko mko nayo hapo tu hivyo kana keep calm and si ndio? Ama nimeguess wrong?
I'm not keeping any pet, sina doggy. I don't have a cat. Don't have anything.
Even in future huwezi taka hiyo.
But back at home, we have a dog.
Normal hii Kenyan dog.
Yes, the Kenyan dog, but it's a very good dog, a very clever one.
Bado hiyo
Yeah.
Okay, yeah.
And in future still I'll have one.
Kama kani bado Kenyan dog.
Yes, I can have even the Kenyan dog as long as naipenda and it behaves well. So, yeah.
What about puss? Meow?
No, I don't love cats.
And
Misbehave.
Hey, hata dogi ina misbehave lakini kama
Compare it. The cat.
Si umeacha kunywa juice bana, naona iko full mi namaliza. Tunakunywa tukiendelea maswali by the way.
It's the same question actually.
Do you have any pets or any pets you'd like to have in future? Well, from the look of things, wewe hukai kuwa na any pet. Yeah, that's my guess.
Una guess aje wrong hiyo ba.
I'm wrong?
Uko wrong.
Eh, my bad.
Yeah.
Okay, so uko na pet gani?
Actually niko na chihuahua.
Okay, let's go to the next question. Niko na nyingine.
Okay, wewe mi nikunywe ka juice kwanza.
What's the most romantic thing someone has ever done for you? What is the most romantic thing someone has ever done for you? Okay. Can I guess?
You can guess.
Maybe kupelekwa on a surprise date, maybe a lunch date or even a coffee date. Yeah.
Actually, guess tu poa. Nishaipelekwa ama nishaipeleka mtu, si ndio? Juu mi si malaika niseme leo ndio imekuwa siku ya kwanza nimefanikiwa kukupata. Yeah, nishaipeleka mtu out tukakula lunch. So mi what I'll guess by the way, maybe hey, vile unakaa mrembo by the way. It's like uko na sponsor mwenye at least anakupeleka somewhere. Outings kama hizo, kupeleka lunch, dinner, nini, breakfast.
Past, ningekuwa na sponsor singekuwa hapa.
Maybe unataka kuchange.
I cannot leave a man who is giving me money and everything I desire and come look for a boyfriend who is going to stress me day in, day out. I guess is wrong actually. So mimi, my friends, tuseme to my friends, they once told me we are meeting. It was a surprise meeting. I wasn't expecting. So kufika, walikuwa wamepanga a picnic date. Yeah. And then kulikuwa na fruits, soda, and we enjoyed actually. We enjoyed. Okay, so let me go straight to the next question.
Go next, go straight forward.
What do you find most attractive about a person?
A person. A person you
A person, it can be me or it can be any other person.
In person.
Okay, let me guess. Where you go with personality. Sindio? Looks.
Definitely.
Looks and personality.
Yeah.
Like unaangalia mtu vile anakaa.
Anakaa nini?
So I'm right.
Yeah, upo right bana. Mi nasema yenyewe kitu nafeel yani ku attract kwako. Ina about a person. Mi wacha tu niseme manze, maybe uko na macho sexy. The way we walk, walking style yako ilikuwa sexy, really nice. One, kila kitu kwako mi naona ilikuwa attractive.
So hiyo ni personality.
Personality. But
Ma mimi like hujaniambia ukiona ukiniangalia hivi nakaa kupenda nini?
Yeah, we yako.
What do I find
We nikiguess vile tu question ya last ilikuwa inapenda maybe night walks. We maybe unaweza kuwa attract huku kwa mtu mwenye at least anakupeleka ma out, si ndio?
Well, you tried, but your try is not trying.
Ama niko
Okay, so mimi I'm attracted to first your confidence and your sense of humor, the way you take things around you. Can I laugh with you? Like tunaweza ona kitu funny na wewe tutacheka.
So next question inaenda hivi. If I could take you anywhere in the world right now, where would you want to go? Acha mi ni guess kwanza, vile tu naangalia hii macho, I can see your future. So I can guess we mahali tu unaweza, yani umelike tu uende kwa hii dunia, maybe siku moja nikupeleke Jamaica. Wewe vile tu unakaa hizi ma bling bling, Hizi ni za Jamaica. Unaweza kuwa fan wa Vybz Kartel, Vybz Kartel. Si ndio? Ama you don't like it?
Your guesses are very wrong. Ki mimi ndi mimi na France.
Oh, France.
France, yeah.
Soma.
So mi naweza guess yako. Kusoma. Sitaki kusoma. I want to go visit France.
Vacation.
Kwanza. And there is France.
Oh, see friends. I know you have friends there in France. Akina
I'm still young. I'm still young, but maybe with time I'll get friends in France. Yeah.
Kenyan people, France.
Any.
National.
The nationality doesn't matter.
Hey, that's awesome. Hivyo niliguess wrong. Ilikuwa
Was a square root. So can I guess yours? Tuseme ni hiyo Jamaica tu yenye umesema, because that's a place you will definitely want to go, si ndio? Kama unaweza lipeleka, si inamaanisha pia unataka kwenda.
Niliguess yako kwanza. Juu niliona bling bling, mi nikafikiria we ni Jamaica, we ni fan wa Vybz Kartel. You know.
So huwezi taka kwenda France?
France.
Not France. Jamaica.
Jamaica. I would like, but my dream country is Canada.
Canada.
Yeah.
Wow.
I want to visit Canada.
You want to visit Canada?
Yeah, not Canada. Canada. Yeah. That's where I want to visit soon. Would you like to go with you?
We'll see. We'll see. So let me go to the next question.
Yeah. No, this one.
That one. What's something you are really passionate about? So speaking of what you are passionate about, oh my God, this is tough.
You can
My young stay. Maybe you are passionate about what? Your well-being.
Well-being.
Like unajipenda. You love your headache.
Yeah, I love my health. I love my
You love yourself. You love your looks.
Yeah, I love everything. Hiyo ndio umeguess yangu.
Hiyo ndo nimeguess. Hebu
Of course, you know, hapo kwa kujipenda, your health, hiyo nao umegonga ndipo.
Umegonga ndipo.
Lakini mi kitu hiyo ni part, lakini kitu napenda most, at least saa mazee atu bless tukue na maisha soft, tununue magari, ndege, nini. At least ndio hizo ndio passion by the way, hizo ndio my future by the way, hizo ndio nadai ku work on. We vile tu nimekuangalia from first time, unajua mi sijaguess correct since tuanze kuuliza maswali. Wacha tu ni guess leo, at least nipate hata kamoja bana, nisitoke hapo kama nunge, kama bwega. Mi vile tu nakucheki, uko passionate kwa life yako, study yako, maybe kwa career yako, at least unaomba Mungu manze akufanikie umalize course yako, upate ka job, at least tukuje kusaidiana mbele pia mi nikinunua mandege, wewe ununue magari. Itakuwa poa hata tukienda hizo ma night walks. Kumi nimepata one of 100.
Mimi am very passionate about my career. I really want to study hard, nimalize. France is not just my dream place to go, it's also my dream place to work.
France.
Yeah. So something I also wish more people would notice from me, my intentions.
Intentions.
Yes.
Intention.
Like
Feelings.
My intentions, not feelings. You're confusing those two words. I love someone to yani like ujue tu niko na intention gani na wewe. Like kama vile tumekaa hivi tunaongea na wewe. We have decided to date.
Yeah.
Are we dating for marriage? Are we dating for fun? Are we dating just to make people know that we are dating or kitu kama hiyo?
I want my intentions to be clear. No. Sitaki mtu mwenye anani confuse. Like ananiona hivi anafikiri nataka hii. Nami nataka hii.
Yes.
That's my, not my guess, it's my take.
You are real.
Another thing is my smile.
Yes.
Most people confuse me with a very serious girl who is not willing to talk to people, but it's very wrong. I would love them to notice my smile. Yeah, wajue sina ubaya.
Hunanga ubaya. Hii na smile supu hivi bana.
Another, so unataka nichukue guess yako?
Yeah.
What you would want many people to notice from you. Unakaa mtu wa looks, maluku.
Nataka watu waniguess.
Nataka tu watu wakiona hivi wanajua amedunga, amevaa poa. Sasa so nataka watu waone your looks. I don't know if it's true. You're gonna tell me.
Definitely strong.
Nimeguess vizuri?
Definitely strong.
Okay.
Yeah.
Correct me.
Hii kitu napenda yenye naeza acha legacy nyuma. Pia mi ni role model.
You want people to notice you're a role model. It's good. So let's finalize. Hii ni question ya mwisho. And then tuone kama we are good or not.
You are good.
Sawa. Let's finalize. Ya mwisho ni, are you someone who believes in love at first sight?
It's your turn to guess. I'm listening.
Well, from the look of things na vile unaongea, you are a person mwenye ana believe in love at first sight. Kwa sababu already ushaniambia.
Love. Mapenzi.
Tumekutana leo, umeniona tu leo na tayari ushanipenda. Hata hiyo nimeona. Oh my God.
You try me crazy.
So my guess is correct.
Definitely, yeah. Umeguess ndipo.
Okay. Now tell me about myself. Nakaa kuwa that kind of person mwenye ana believe in love at first sight?
From first, sema maybe unakam tuongee, to share something, lakini si most. So vile tu nina guess, maybe haiwezi kuwa true kwako. Maybe inaweza take long time, ama maybe sometimes kufikiria kuja in a right decision. Hiyo ndio my guess. Huwezi penda mtu first time.
At least here you are correct. Meaning I need time. I need to see your flaws. I need to see where you're good, where you're bad before I fall in love.
To engage. Lakini any maswali ilikuwa kadhaa by the way, I'm lucky nimepata mbili kwa 100. Lakini hiyo si mbaya sana, hiyo maybe nitapata D, wewe ukipata A. So nime appreciate by the way your time, your questions are so awesome. Nimependa by the way. Na hiyo time nimesema maybe nikupea time, maybe uende kufikiria hiyo sitakunyima by the way, nitakupea time, sitaki kutuharakishe hii mapenzi. Najua nataka tumalizie ndoa hivi at least tujuane, hata ujue kwetu. Ujue kwetu ni wapi, unajua sikukuambia kwenu ni wapi. Wewe ndio uliniambia. At least you know where I come from. Pia mi nijue mahali natoka. Nijue your parents, your friends. At least ndio kwenda mbele at least tunaweza kuwa pamoja.
Ni poa, but mimi, from my own view, from my own perspective, I don't need time to go and think. My decisions are here with me. Pia mi nimeenjoy your time.
Oh, kwa akili ya
Nimeenjoy your time. Did enjoy lunch as well, but the attempt is not going anywhere because hatuwezi.
Ati aje? Hatuwezi ati endana ama hatuelewani.
Hatuendani. Hiyo ndio decision yangu, hakuna haja niende nifikirie kitu yenye Najua at the end of the day, I'll give you a negative answer.
At least unipee negative answer.
Sasa simsha
After some time, si unipee heartbreak hapa. After you spend my shit hapa kukulisha, kukupea majuisi hapa. Hii juisi ushaiona huko kwenu?
You know I can as well pay for my bill.
You can't pay, I know. You are broke shit nigga.
Oh.
I can nishalipa. Maybe ukilipa yako ya kuketi hapa, kulipia imeza kiti yenye umekalia.
Hey, normal.
Yeah. I'm normal, I'm normal.
Since when do people pay for seats and tables?
Juu umesema you can pay for me.
Wewe, that's stupidity. I can pay for my lunch and I can pay you school fees to go learn these things, because when I was asking you questions, you have been telling me opposite things. You don't even understand the question. My God, bro. What's
Just pretending. You're just a fool's god.
I don't have this.
I just pretending.
I guess we are done.